Tembea nami Bwana nikuone wewe, na wachawi mbele yangu, bila we Bwana mimi sitaweza. Na wachawi mbele yangu, bila we Bwana mimi sitaweza. Na wachawi mbele yangu, bila we Bwana mimi sitaweza. Tembea nami, tembea nami, tembea nami Bwana nikuone wewe. Tembea nami, tembea nami, tembea nami Bwana nikuone wewe. Tembea nami, tembea nami, tembea nami Bwana nikuone wewe.
Yes, Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo nakuja kwako live hapo mahali unaponitazama, nikikuletea ibada ya asubuhi ya leo, nikikwambia Bwana anaweza. Najua ulivuka mwaka mzuri, wewe ni mtu uko na afya, huenda kuna changamoto unapita ndani, huenda kuna watu wamekuinukia, huenda kuna watu wamekukanyaga. Asubuhi ya leo nimekuja kuambia mwaka huu ni mwaka wa Bwana. Changamoto ambayo ulipita nayo 2020 hautapita nayo 2021. Hii ni mwaka wa miujiza, nimeachilia milango mpya. Hautahangaika vile ulihangaika mwaka jana. Huenda korona ilikuwako, ilienda na watu wako. Hii mwaka haitaenda na mtu. Nimekuja kutangaza kwa anga yako asubuhi ya leo nikisema Bwana anaweza. Vitu vyote ambavyo vilikufa mwaka jana, hii mwaka vinaenda kufufuliwa. Kazi yako ilienda chini mwaka jana, hii mwaka Bwana atainua tena. Haijalishi ni mambo gani unapitia ndani, haijalishi walikuroga namna gani, haijalishi watu walisema nini. Nimekuja kukwambia mchana wa leo, Bwana Yesu anaweza. Bwana wa mabwana anaweza. Yeye aliyetengeneza njia katika bahari, leo atatengeneza njia. Ndoa yako ilivunjika, mume wako alikutoroka, leo nimekuja kukwambia hii mwaka atajileta, hii mwaka atajileta. Vitu vyote ambavyo vilipotea mwaka jana havitapotea hii mwaka. Leo mwaka unakuja dabodabo, Bwana anaachilia dabodabo, milango mpya, milango mpya, milango ya miujiza Bwana anaachilia. Wale mlikuwa mnalia, mnaenda kupanguzwa machozi. Wale mlikuwa mnahangaika, Bwana anaenda kuwasimamisha. Wale mlikuwa mmevutwa kazi, mnaenda kurudishwa kazi. Wale biashara ilienda chini, biashara inarudishwa tena katika jina la Yesu. Nimekuletea ibada hii kukwambia Bwana anaweza, Bwana anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza. Alifufua Lazaro, leo atakufufua. Aliponya Bartimayo, leo atakuponya. Lazaro alikuwa amekufa, wakasema ananuka, siku tatu kwenye kaburi, oh, huyo mtu ananuka. Lakini Yesu alipofika tu, Yesu akamfufua. Wacha leo vitu vyako vifufuke. Watu wakasema ananuka, ile watu wanaongea habari mbaya kukuhusu, wanasema huyo mtu ni mtu tu wa taabu, akifanya biashara iendelee. Nimekuja kukwambia, wacha waliongea kama wanadamu, lakini Yesu anakuja kwako asubuhi ya leo. Huenda unalala, huenda uko kwenye gari, huenda uko kwenye biashara. Nimekuja kukwambia leo, Bwana anaenda kukuinua, Bwana anaenda kukuinua. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Ya kitabu cha Luka mlango wa 7 kuanzia kwenye
Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote
alipokwisha kuyamaliza mambo yake yote
masikioni mwa watu,
masikioni pa watu,
aliingia Kapernaumu,
aliingia Kapernaumu,
na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi karibu na.
na akida yake mmoja alikuwa hawezi.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari za Yesu,
alituma wazee wa Wayahudi
alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba.
kwake kumwomba ache aweze kumtuma wake. Na walipofika kwa Yesu wakamshika sana, wakasema,
Wakasema,
umestahili huyu.
wachia hapo. Maandiko inasema katika kitabu cha Luka mlango wa 7, kulikuwa na mtu mmoja hawezi. Huyo mtu alikuwa amefinyiliwa chini, huyo mtu alikuwa ndani ya magonjwa, huyo mtu biashara ilienda chini, huyo mtu hakukuwa na kazi. Maandiko inasema huyo mtu hakukuwa anaweza. Vile wewe hauwezi, kazi yako ilienda chini kwa sababu ya magonjwa, biashara yako ilienda chini kwa sababu ya Akatumana, akasikia Yesu ako Kapernaumu, akatumana watu wamwendee Yesu kwa sababu hakukuwa anaweza. Ninaongea na wewe asubuhi ya leo, wewe mwenye uko chini, wewe mwenye unahangaika, ninasema na wewe asubuhi ya leo, vitu vyako vilienda chini, biashara yako ilienda chini, mke wako alikutoroka, hata umeshindwa kusomesha watoto, umeshindwa kulipa hata renti. Asubuhi ya leo ninakuletea habari njema. Leo tunamwendea Yesu akuja akakuponye. Huyo mtu akatumana, akaomba msaada, akasema, inamwambia Yesu, hata sistahili kumsongea mimi. Lakini wazee wakamwendea Yesu, wakamwambia Yesu, huyo mtu anastahili apone, huyo mtu anastahili afunguliwe, kwa sababu alifanya kazi mzuri, alijenga masinagogi, alisimamisha kazi yako. Huyo mtu alikuwa mkamilifu, hata kama amefika mwisho. Huyo mtu alikuwa anakuamini, huyo mtu alitembea na wewe, huyo mtu aliomba na wewe. Ninatangaza asubuhi ya leo, wacha iwe ni wewe leo, Bwana atakuinua. Wacha iwe ni wewe leo, Bwana atakufungua. Wacha iwe ni wewe leo, Bwana atasema na moyo wako. Huenda vitu vyako vilienda chini kama ya ule mtu. Huyo mtu anaomba msaada, anatumana wamwendee kwa Yesu kwa sababu yeye hawezi. Kuna watu hawana miguu, kuna watu ni vipofu, hawezi wakatembea. Kuna watu ndoa zilivunjika, mama huko unalia, mzee huko unalia, ulifutwa kazi. Asubuhi ya leo Bwana anaangalia mambo mazuri ambayo ulifanya, naye anakuja kwako. Yesu akamwambia huyo mtu, sijawahi ona mtu mwenye imani kama yako, sijawahi ona mtu mwenye imani kama yako. Yeye mtu aliporudi tu akafika nyumbani akapata ule mtu ameinuka tena na amepona. Leo asubuhi ya leo nimekuja kukwambia, huenda uko na wagonjwa, vitu vyako vilikufa, wacha uamke kesho upate vimepona katika jina la Yesu. Wacha uamke kesho upate biashara inaendelea. Wacha uamke kesho yule mke aliyeenda upate amerudi. Wacha uamke kesho wale waliokuwa na kupiga vita wenyewe wanapigana. Wacha uamke kesho ukutane na baraka. Wacha uamke kesho uingie kwa hiyo ofisi na upate kazi katika jina la Yesu. Naachilia milango mpya hii mwaka 2021. Nimekuja kutangaza kusema vitu vyote ambavyo vilienda chini leo vinainuliwa, leo vinainuliwa, leo vinainuliwa, leo vinainuliwa. Wale waliokuwa wagonjwa leo mnapona. Wale mko na wagonjwa kwenye hodi leo wanapona katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa anga yako, nimekuja kuambia Bwana mabwana anaweza. Hata hakumsongea huyo mtu, yule mtu alikuwa na imani. Wacha uinue imani yako sasa, maana Yesu anakuja kwako. Inua imani yako sasa, uende na ukapone. Inua imani yako sasa kwenye mahali umeketi, mahali uko sasa, asubuhi ya leo inua imani yako. Bwana anaenda kukuinua, Bwana anaenda kukusimamisha, Bwana anaenda kukusimamisha katika jina la Yesu. Huenda unapita kwa mambo magumu, nimekuja kwako asubuhi ya leo kukwambia Bwana anaweza. Vitu vyote ambavyo vilikuwa chini, wacha Bwana akaviinue. Wale maisha ilikuwa chini, wacha Bwana akakuinue. Wale mnapigana vita, wacha uamke kesho upate vita imesimama. Wale mlikuwa mnapigana na mama mkwe, wacha uamke kesho upate amani iko. Wale mlikuwa na kazi, wacha uamke Monday uende na upokee kazi katika jina la Yesu. Wale biashara ilienda chini, wacha uamke kesho upate wateja wanamwagika kama maji katika jina la Yesu. Wale mlikosa school fees, wacha uamkie kesho upate school fees ya kulipa katika jina la Yesu. Unaweza ukasimama kwa miguu yako sasa, maana ni masaa ya Bwana. Nataka umwambie Bwana jambo. Naenda nachukua anga yako, naenda kukuombea mchana wa leo. Nataka umwambie tu Mungu kitu, nataka umwambie Mungu kitu asubuhi ya leo. Nataka umwambie Mungu kitu, umwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana niko hapa, mwambie Bwana niinue. Inua imani yako sasa, hata kama sitaenda, nina imani ya kupona. Inua imani yako sasa, inua imani yako sasa.
Mwambie Bwana, mwambie Bwana akuponye, mwambie Bwana akuponye katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akuponye katika jina la Yesu. Mwambie akuponye katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie wewe, mwambie sasa, mwambie hiyo shida imekufikisha mwisho, mwambie hiyo magonjwa, mwambie Bwana mabwana, mwambie Bwana mabwana. Hey!
Asante kwa ushindi Baba yangu, asante Mtakatifu Baba yangu, asante Jehova Mesia Baba, nakushukuru mchana wa leo, nasema ni asante Jehova Jire, ni asante mwaminifu Baba, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna kama wewe Baba, Baba, tenda kila wakati Baba, nakushukuru Jehova, nasema ni asante, wewe ni mwaminifu Baba.
Mwambie Bwana. Yes, Lord. Mwambie Jehova. Yeye anaponya, anaponya. Hapa. Oh, yeye anaweza. Oh, anaweza. Oh, yeye anatosha. Anatosha. Hapa. Unaweza ukakuza televisheni yako, unaweza ukakuza simu yako sasa. Naleta neno la uponyaji. Maandiko yanasema ule mtu hakukuwa anaweza, wewe vile hawezi hapo nyumbani. Nimekuja kuambia leo, hata kama uko na kansa, HIV, wanasema ni stage ya mwisho, unaweza ukaondoka. Nimekuja kuambia Bwana anaweza. Yule akida hakukuwa anaweza, vile wao huwezi. Asubuhi ya leo nimekuja kuambia Bwana anaweza. Unaweza ukaguza simu yako sasa. Nakuja kwako nikiachilia neno la uponyaji. Achilia neno la uponyaji, achilia uponyaji, achilia uponyaji. Baba, nikushukuru ni kwa sababu ya watu wako, ukawalinde, ukawafungue ni Mungu mahali popote wanaponitazama Bwana, ukaachilia mkono wako, achilia ushindi Bwana, achilia uponyaji. Angalia huyo mama mwenye ako kwenye kitanda, hawezi akaamuka. Bwana, ninakutuma sasa, enda ukamwamshe sasa, enda ukamwamshe sasa, enda ukamwamshe sasa. Ule mzee mwenye hana kazi, Bwana, enda ukafungue milango. Yule mwenye biashara ilienda chini, Bwana, inua biashara. Asante Mungu wangu, asante Mtakatifu, gusa kila mmoja, gusa kila mmoja anayenisikiliza asubuhi ya leo, wagusa wewe ni Bwana, achilia vifunguo. Asante Mungu wangu, asante Mungu wa Israeli, pokea sifa na utukufu. Tembelea kila mmoja, tembea Bwana mabwana, kwa jina la Yesu nimeomba. Basi nakushukuru kwa kunitazama asubuhi ya leo. Bwana akakubariki, akakulinde, akakupe maisha marefu na akakuinue. Wacha leo iwe siku yako, siku ya kufunguliwa. Wacha leo Bwana akaseme kwa kazi yako. Kitu nataka kwako ni kuwa na imani na kujua Bwana anaweza, Bwana Yesu anaweza. Kuwa na imani. Shalom, shalom. Tukutane kwa ibada ijayo, Bwana akitujalia. God bless you.
Uko naenda mbali sana, bila wewe Bwana mimi sitaweza. Uko naenda ni mbali sana, bila wewe Bwana